KIBENGE TV.
Mtetezi ya Uvira, piga tena mikono watoto wa Uvira, mikono kwa baba watoto.
Mikono, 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 mikono ya ukaribisho.
Bilali, le docteur.
Mikono ya ukaribisho. Bila kukawia, moja kwa moja tunapita kwa wimbo wa taifa. Hymne national.
Dunia.
Debout, Olé, unis par le sang, unis dans le sang pour l'indépendance de son enfant, notre coupé et pour débat, prenons les plus belles là, dans la paix entre gardants, par les labels, nous bâtira ce pays plus beau qu'avant, par la paix citoyenne.
Oh.
Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème de votre souveraineté. Congo, tombeni Congo, Tozaye Congo, un pays Congo, bien-aimé Congo, peuple Seul nous assurerons ta grandeur. 30 juin, au soleil, 30 juin, du 30 juin, je sacre soit les témoins, je sacre de l'immortel, seulement de liberté. Et nous léguons à notre postérité pour toujours.
Makofi kwa Mungu. Acha tuombe kidogo shukurani tu kwa Mungu. Tusimame na tuombe Mungu shukurani. Mungu, tunakushukuru sababu ya wema kufikisha mtumishi wako salama. Asante kwa sababu umemlinda katika njia na mipango yote tunaiweka chini ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Kwa hiyo basi tunaenda, ninakuomba samahani kukaa mheshimiwa. Pandisha juu kidogo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Son Excellence.
Yes, mon général Rama, Papa Yamana, sécurité pour le roi.
Oh Papa Rama. Oh le maire de la ville, Papa Kizamoato.
Toke.
Ekozala pasi, François soki otiki ngai ye. Kila bilali ye, ekozala likolo, Rubota soki oboyi ngai ye. Son Excellence Félix Tshisekedi, ekozala pasi, soki otiki ngai ye. Ekozala likolo, Rubota soki oboyi ngai ye. Ambanikola.
François Rubota,
Vraiment.
mtoto wa nyumbani, François, Papa Yabane. Manene dale,
Kila bilali.
Mandela vile kisha baba, mtoto wa nyumbani. Leo tunampokea François Rubota, leo tunampokea Baba Laore François Rubota, Kivu yote inakutegemea, Kivu yote inakutegemea.
Barato. Son Excellence. Ekozala pasi, François soki otiki ngai ye. Rubota e, baba batoto. Ekozala likolo, Rubota soki oboyi ngai ye. Sitasema e, kipara. Ekozala pasi, François soki otiki ngai ye. Ekozala likolo, Rubota soki oboyi ngai ye. Kutembea kuna mambo mama, kutembea kuna mambo Uvira. Tulituma mtoto leo anarudia nyumbani ye. François Rubota son excellence nyuma ya Tshisekedi ye. Aseme simupige basi mikono kwa président de la République.
Awa.
Alikamata mtoto wetu akamutia mu system. Aseme batoto ya Uvira bapate systématique ya bien.
Wawa.
Kutembea kuna mambo Uvira ye. François Rubota anafika nyumbani. Son Excellence Monsieur le ministre. Sisi sote tufurahie, tumupigie mikono. Mutara Kifara, simupige mikono. Batoto ya Uvira, simupige mikono. Mupige mikono kwa ajili ya Merekiza Muhato. Mupige mikono kwa ajili ya Baba la Rondo ya Uvira. Aseme Uvira tuko na majoko za mingi sana. Msipige basi mikono vraiment. Piga mikono sana. Il faut son excellence asikie bien que iko kupale. Ouais. Merci. Akisanti sana.
Ya Fatshi Béton.
Wananchi wa Uvira, wa baba na wa mama wote, hamjambo?
Hatujambo.
Bamtama bamawe boshi naleta musingo. Bamwene mbuga boshi nateta mwavyuke mwasibe.
Mwavyuke kandi.
Bila kukawia, kwa kuwa muda wetu umeyoyoma, nitawapa programu kidogo ambayo ipo kwa magharibi ya leo.
Jambo la kwanza tumekwisha kuimba hymne national. Jambo la pili ni neno la ukaribisho. Bila kukawia, tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Serikali, Waziri wa Miji na Maendeleo yote, na baadaye yeye mwenyewe ataenda kukamilisha hicho kipindi. Hatutakuwa na mambo marefu isipokuwa kumsikiliza sana. Mheshimiwa Waziri wa Serikali, Waziri wa Maendeleo Vijijini, waheshimiwa wabunge kitaifa, wajumbe mbalimbali, machifukata wa baba wote wa Uvira, jemadari wa Uvira, kamanda wa polisi, kwa vyeo vyenu nasema hamjambo. Kwa neno langu fupi la ukaribisho, Mheshimiwa, tunataka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekupa afya njema na kutupatia muda na fursa hii ya kuweza kufika Uvira. Kwa maneno haya naomba raia wamshukuru Mungu kwa makofi, kwa sababu bila ya yeye asingelifanya safari nzuri kutoka Kinshasa hata kuwasili katika mji wa Uvira. Shukurani zetu za pili zimwendee Rais wa nchi Mheshimiwa Tshisekedi Tshilombo Antoine, baba wa taifa. Shukurani zetu kwa sababu ya nini? Uvira tumesahaulika sana, lakini leo tuna heshima. Maire de la ville mtoto wa nyumbani, waziri mtoto wa nyumbani. Makofi kwa rais wetu. Na hizi shukurani zetu umufikishie nazo. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wabunge, raia wa Uvira kwa mateso na magumu wamepata, tunaomba kwa heshima, kwa upendo, kwa unyenyekevu, rais wetu afike Uvira ili tuonane naye, sivyo? Sio raia? Umesikia vifijo na nderemo vya kumwalika rais afike mwenyewe Uvira. Bila kukawia, mheshimiwa, nikukaribishe, lakini nikudokezee kidogo kwa dakika mbili kwa ruhusa yako. Matatizo ya watu wa Uvira ni haya: usalama mdogo, mauaji. Uvira katika nyanza za juu na katikati, watu wanatabanika sana. Tunakuwa na tatizo la wakimbizi wa ndani kutoka milimani katika tarafa ya Mwenga, tarafa ya Fizi na tarafa la Uvira. Wote wanakuwa wamekimbilia wengi wao hapa. Sasa wana matatizo makubwa sana ya chakula na malazi. Jambo la pili, tuna tatizo ya mito. Mulongwe anaharibisha vile ya Uvira, Kavimvira inaharibisha vile ya Uvira. Kuanzia mwaka wa 2020 mwezi wa 4 tumepoteza watu karibuni 100, na mpaka leo tungali tunasubiria msaada toka serikali kuu. Mheshimiwa, watu wanalala vibaya, watu hawali, wako kwenye matatizo makubwa. Lakini Wabembe walisema okiunguobe okiunguobe, mwenye atatufikishia sauti hii ni wewe mheshimiwa wetu. Raia wanaomba mtoni wa Mulongwe uweze kuchimbwa, uweze kuletwa na Kavimvira yote. Ya pili na ya tatu, mheshimiwa, nende nimalize. We mwenyewe umeona barabara umepita ndani. Barabara la Uvira haliwezi kuonyesha kama tuko mvile, ni kama vile tunakuwa katika kijiji kimoja. Kwa hiyo, kwa niaba ya raia wote wa Uvira, Sisi raia wa Uvira tunaomba barabara, tunaomba usalama, tunaomba maji, tunaomba umeme wa kutosha. Mheshimiwa, acha kwa makofi na nderemo mwanze kupiga makofi na mkaribisha waziri. Karibu mheshimiwa, karibu. Karibu sana. Makofi tena, makofi.
Wapendwa, tunasema jambo kwenu nyinyi nyote. Jambo tena. Mbona sisikie mnaitika vizuri? Jambo kwenu nyote. Jambo la kwanza ni salamu kutoka President de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Munaipokea hiyo salamu? Basi mupige mikono ili naye aone juu image zitamfikia. Hapana, sio ni vizuri. Ni salamu kutoka President de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kama mnakubali salamu yake mupige mikono nione. Nimesikia maire de la ville anasema president afike huku. Nitapenda ba cameraman baba filme, ikiwa mnaitika au mnamuinvite akuye huku muimanifeste kwa vigelegele na kuinua mikono ili image mfikie. Faut filmer de l'autre côté, faut filmer de l'autre côté. Donc hii shangwe sasa, Excellence Monsieur, mupige mikono, nitasema Kifaransa juu asikie. Excellence Monsieur le Président de la République, les mains levées que vous voyez soulevées par la population d'Uvira, c'est une invitation qui vous est faite pour que vous puissiez rendre visite le territoire d'Uvira et la mairie d'Uvira. Voilà la manifestation de la population d'Uvira. Nikitoka hapa, hii ninasema nitamtumia nayo na taipata mara moja. Nawashukuru kwa kweli kwa mapokezi mazuri na namna moya ya ajabu mumeweza kutupokea siku ya leo. Hii ni ziara yangu ya kwanza nafika nyumbani na ni ziara ya kiserikali, manake niko mu mission officielle. Nimeshindikizwa na wenzetu wa bunge kutoka majimbo mbalimbali. Kuna Fidel Lukana Bahati kutoka province ya Ituri. Inakuwa na Honorable Bolila kutoka province ya Tshopo, mchaguliwa kutoka Kisangani. Nakuwa na Michel Mopini ni mchaguliwa kutoka Mai Ndombe. Inakuwa pia na mwingine Guy Musomo ni kutoka pia province ya Mai Ndombe. Mai Ndombe ni mbali sana, manake ni west ya Congo. Ni mara yao ya kwanza kufika est. Wapigie vigelegele kwa shangwe kubwa. Nimewaambia nilikuja kwa kazi, ninakuja na secrétaire général wa ministère ya développement rural, Monsieur George Koch. Nimekuja na wa responsable wa ile tunaita Agence Nationale d'Electrification Rurale, wanakuwa hapa. Papier Soraya. Le DG n'est pas encore arrivé.
Ni watu wa Agence Nationale ya Electrification Rurale, manake shirika linalohusika kwa kutia umeme vijijini, ni wao wanakuwa pale. Na wengine ni kutoka Service National d'Energie Nouvelle, manake wanaohusika na umeme wa kisasa. Monsieur Yves. Pamoja na hiyo, nimekuja na wajumbe wa SNEL Division Provinciale kutoka Bukavu. Naweza kufika hapo? Wako wanakuja kutoka Bukavu hao. Merci beaucoup. Ninakuwa na wengine vijana kutoka Uvira tunaotumika nao wote, nao wakuja hapa muwaone. Ni vijana wa Uvira tunatumika nao pale Kinshasa. Wengine wote nafikiri walikuja mbele. Asante na washukuru. Tuko pia na mke wa marehemu Ndasuma, tuko naye, tulikuja naye. Tunakuwa na yule anayehusika na route de desserte agricole kutoka Bukavu, anakuwa hapa pia. Asante. Sasa wapendwa, nitawaambia baadaye kwa nini nimesimamisha hawa watu, lakini ngoja nifanye commentaire kidogo ha? Iliweza kupendeza President de la République ateue mtu mmoja wa Uvira kumutia katika serikali na kamuweka kwenye ministère d'État ya développement rural. Ile poste, naomba vijana munisikie, ile poste haiko yangu, ni poste yenu nyinyi, ni poste yenu, munifuate musikie. Ina maana kusema hivi, kama tunaichunga vizuri, inaweza kuwa mie leo, kesho mwingine. Kama tunachunga ile poste, vijana mko mnasikia vizuri, mimi ni leo, kesho labda ni mtu mwingine, na tukichunga ile poste anaweza kuwa tena mtu wa Uvira. Kama hatuichunge inaweza kwenda fasi nyingine. Na nitawaambia kwa nini hatujue kufunga au kuchunga kazi. Tuliweza kukubaliwa na Assemblée Nationale kama serikali mwezi wa 5. Nikaanza ziara kutembea katika maprovince. Nilienda Kasai Oriental, nikaenda Kasai Central, maana Kasai Oriental ni Mbuji-Mayi. Nikaenda Kasai Central, manake ni Kananga. Nikaenda Kasai, maana yake Tshikapa. Nikaenda Kwilu, manake Kikwit. Nikaenda Kenge, manake province ya Kwango. Ile miezi yote nilitembea, niliona katika marezo sosio vijana wetu wakiandika yafuatayo: angalia sasa iko naenda natembelea maprovince zingine, hakuye kwao. Ile kazunguluka sana tena sana. Nikasema kwa mawazo yangu, niko wa Uvira, hata nitembee fasi zote siwezi kusahau Uvira. Lakini vijana wengi walisahau hiyo. Ya pili, kuna watu hapa Uvira walianza kupanga ziara yangu, mimi siyaipanga, hata kusema na watu nitakuja nao. Lakini yenyewe inanishangaza saa hii, Wakati maire de la ville iko nasema, niliona nyie wote mnanyangula mikono juu ya kusema mnahitaji barabara, si ndio? Si ndio? Munyangule kwanza mikono nione kama haiko ndombi yenu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na watu hapa kama mnapiga mikono. Email yangu muikamate. Munaweza nitumia hayo atumu hata usiku. Muikale chini. Mwenye iko na technicité ya kutengeneza barabara ya kutoka Kabulimbo ifike mpaka ku frontière, afanye réhabilitation et cantonnage manuel, anitumie hayo. Et le mois prochain, kama iko capable, je lui donne l'argent. Même pour ça, vous n'applaudissez pas. Benye wako capable. Niko na directeur wa OVD hapa. Njoo nilimleta, viens ici. Benye narudilia. Natoa kwanza example moja tu. Benye banaweza kutengeneza barabara manuellement ya kutoka Kabulimbo bafike par exemple ku frontière ya Vugizo kule, balete hayo. Kesho kesho yake basinye contrat na huyu bwana hapa, kisha baangaje ba jeune benye bataanza kufanya kazi bapate ile ulaji wao wa siku. Mnapenda tuambie tena ingine nini? Njoo mimi namleta hapa. Njoo huyu. Kesho tunaanza kazi ya kuleta courant kupitia mpleni. Batarekrite batu benye watakuwa wanafanya ile kazi. Soyez prêts. Mutumike mwa ile. Donc jo sauri nawapatia wadogo zangu wa territoire ya Uvira, muikale chini muanze kufikiri namna gani mutatumika katika serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kufuatana na ile programme de développement de 145 territoires na ile yenye tuko nayo sisi ya ma route de desserte agricole. Iko kazi iko nafanyika tangu mwezi wa 5 tuliingia mu gouvernement. Niko natuma franga kwa bwana, iko napatia ma ONG. Mukwe mnamuona. Lakini sasa mimi nilisema nitawapatia mail yangu, hakuna mwenye anainua mkono nimpatie hayo. Hamu, c'est pas possible. Mbona mnanishangaza? Eh? Mnanishangaza vraiment. Eh? Nibadikte hayo. Frank FRANCK Rubota 2000@yahoo.fr. Kabumbu ni kwenu, si sawa? Kabumbu ni kwenu. Kama hamtajua kuicheza kesho msitulaumu. Kama hamtajua kucheza hiyo kabumbu na watumia kesho msitulaumu. Basi Mungu awabariki. Tutaonana, niko hapa. Huyo anasema hivi, anasema juu ya courant, nilishabambia ile programu. Benye batapenda kunishindikiza kesho, benye batapenda kunishindikiza juu huku kwetu tunakuwa na tabia ile ya Petro, ndio tunakuwa nayo huku. Ile ya Petro ile ndio tunakuwa nayo. Nitaenda na bajene bamoya ba société civile, twende nabo Kamanyola kesho, waende kuona gisi tunaanza ile kazi.
Juu ya barabara tuko tunaizungumzia na mwenzetu mwenye iko na charge ya infrastructure. Ingelikuwa mimi ndio niko charge na ile, ningeweza kubambia inaenda namna gani, lakini iko question yenye iko à table. Tujenge amani wa ndugu wapenzi, tujenge amani, tujenge amani, na ninairudilia tena, na ile mambo ya ukabila tuache, tuache ile mambo, haiwezi tusogeza mbele. Juu ya Mulongwe nawaza mliwahi kuona nilikuwa siko ministre na niliwezaka kutengeneza imai. Hamkumbuke? Niliwezaka itengeneza siyakuwa ministre. Ile ombi mnaleta naisikia. Niko mtoto wa hapa, hakuna kwenye nitaenda. Tuko pamoja, shida yenu na ni shida yangu. Tutaangalia namna gani tunaweza kutengeneza pale siku za usoni. Ni sawa? Nitaambia Office des Routes kama wako na machine wazilete hapa na tutafuatilia tuone wakisema wanatengeneza. Ni sawa? Ni mzuri kuwa na mtoto wenu katika serikali. Je décide. Niko na décidé, je peux appeler l'office des routes kesho anakuya hapa. Et je lui dis mettez tes tracteurs là-bas. Ça c'est une décision que je prends.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Demain, trouvez-moi à Uvira. À la minute près, il va venir ici. Ananikutana hapa. Njo nani? Njo pouvoir ile. Il faut signer. Na mimi niko na signer kwa ministère yangu. Mimi nawaambia nisha signer 1 million de dollars. 1 million, hapana hapana 1 dollar. 1 million de dollars. Nilisha isigner. Na ituma kwa wale wenzetu ba ANSER kusudi baanze courant. Mwezi wa tatu nitasigner ingine. Huyu wa office de route huyu nitamuita, je vais encore signer. Je vais signer. Hampiga hata mikono basi naacha ile. Naacha sitaifanya. Sitaifanya. Parce que naona hamfurahi. Ya Mulongwe niache au tufanyaje? Ha? Niache. Mnyoshe kwanza mikono nione. Sawa, asante na washukuru. Maire de la ville, asante kwa mapokezi. Nimetoa shauri kwa vijana wetu na nimesikia maombi yao. Tutafanya ile tunaweza, kwa kuwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitupatia pia kanafasi kadogo ka kusigner, na tutatumia kale kanafasi ili Uvira ione kwamba kweli tulikuwa na sisi na waziri wa serikali anayehusika na maendeleo vijijini. Nawashukuru, asante.
Uvira oye! Uvira oye! Shukurani zetu ni nyingi. Kwanza waanze na Mulongwe na Kavimvira. Makofi kwa hiyo haiko ahadi. Makofi na shukurani kwa waziri, sababu ile haiko shukurani, ni shukurani kubwa. Sasa nafikiri kwamba tumefika kwenye mwisho, lakini waziri bado yupo hapa. Notabilité itamuona, société civile itamuona, wa vijana watamuona, wa mama watamuona.
Ule mwenye muliona niliprésenter batu ya ANSER hapa. Directeur wabo njoo huyu mwenye iko hapa. Ndo directeur wa ANSER. Na ni habo ndo batafanya ile courant kuitosha Burundi baipitisha hapa Mkongo. Sinaona, si munaona kama nilisigner na kakuya? Si unaona kama nilisigner na kakuya?
Na mwingine DG anaweza sikia na kuya hapa. Voilà.
Asante sana, asante. Muda wetu umeyoyoma. Maulizo hatuna hiyo nani ya leo maulizo. Mheshimiwa, naomba tusimame tuombe, tuimbe wimbo wa taifa. Kijana,
Yes sir.
haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Aye, yes, yes. Jimmy Biabele. Tuheshimu wimbo wa taifa. Martin Soloto.
Tulishasema
Nota.
Yes sir.
Debout Congolais papa. Tulishasema.
Yes sir.
Debout Congolais, unis par le sang, unis dans l'effort pour l'indépendance. De son enfant, longtemps courbé, et pour débat, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Par le labeur, nous bâtirons ce pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème de votre souveraineté. Congo, Tombeni Congo, Desaye Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton soleil, nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, c'est ma liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours. Merci. Maboko makasi, mikono mikono.
Merci, Excellence, avec votre autorisation, votre délégation.
Mon général Rabat, papa ya bana sécurité full. Sécurité full.
Toboyi mpe na territoire te, toboyi na batongi yango na Bukavu. Bukavu na minute tozoloba kotonga na Bukavu après toboyi mpe na kotonga te. Ese Bukavu eza na baavenue ya bongo, yebisanga avenue yango wapi? Yango avenue yango nde ville basalaka te, babombe ya bavile ya toboyi. Tolobi ke Bukavu eza na bandako ebele ya minene, bato ya kutu bato ya mbongo.
Olingi oyeba te nazoloba nini?
Ngai moto opekisanga koloba te, bato nzambe moto afeti na boye yango kopekisanga koloba eza
Bao batonga bandako oyo baza na ville.
Nde yango toloba.
Ya pembeni.
Pembeni.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.